Utata umegubika tukio la kifo cha tabibu Dr. Dismas Chami aliyekuwa akifanya kazi katika kituo cha afya cha Ulyankulu wilayani Kaliua mkoani Tabora baada ya mwili wake kukutwa eneo la Kombo Masai kata Malolo mkoani humo akiwa amefariki na pembeni yake kukiwa na sindano. Inaelezwa kuwa Dr. Dismas Chami mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Ulyankulu aliondoka nyumbani kwake Ulyankulu Kaliua Jumatano ya Septemba 2 na kumwaga mkewe kuwa anakwenda mjini Tabora kikazi na angerejea kesho yake. Hata hivyo hakurejea na simu zake hazikupatikana mpaka mwili wake ulipookotwa ukiwa umefariki Septemba 13 saa 3 usiku. Jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake David Misime limesema linashirikiana na wataalamu wengine wa uchunguzi wanafuatilia kifo hicho. Hata hivyo, Misime amesema katika taarifa hiyo kuwa marehemu alishajaribu kujiua mara mbili. Uchunguzi wa awali umebainisha kuwa alishajaribu kujiua mara mbili, amesema katika taarifa hiyo. Misime amesema daktari huyo alimuaga mkuu wake wa kazi na mke wake Septemba 2 kuwa anaelekea Tabora kushughulikia akaunti yake ya benki iliyokuwa na changamoto na angerejea Septemba 3, 2024. Septemba 4, 2024 hakupatikana kupitia mawasiliano yake ya simu. Septemba 10, daktari mkuu wa kituo hicho cha afya akiambatana na mke wa Dr. Dismas Dominic maarufu kama Chami walifika kituo cha polisi na kutoa taarifa ya kutoonekana kwake toka Septemba 2. Tarehe hiyo hiyo, Dr. Dismas Dominic maarufu kama Chami alimtumia ujumbe mke wake kwa njia ya WhatsApp na usema, nisamehe sana, baada ya dakika chache sitakuwa nanyi duniani. Simamia kila kitu nilichoanzisha, pesa zote zipo akaunti ya CRDB. Simamia na watoto wasome, kwa heri, amesema Misime. Amesema baada ya ujumbe huo hakupatikana tena hadi alipopatikana Septemba 13 majira ya saa 3 usiku akiwa amefariki dunia. Utata wa marehemu. Akizungumza kwa njia ya simu, rafiki wa marehemu aliyejitambulisha kwa jina la Elizana Msuya amesema tukio hilo lina utata kwa sababu marehemu alikuwa ni msiri na hakupenda kuchangamana na watu. Msuya aliyezungumza akiwa Moshi mkoani Kilimanjaro alikokwenda kumuuguza ndugu yake amesema amekuwa akiwasiliana na mke wa Dr. Chami tangu alipotoweka. Tunamnukuu, awali hatukufikiria kwamba mambo yangefika huko, tukadhani labda huko alikwenda Dr. Chami alikuwa na changamoto ya kimtandao. Ilipofika Jumapili ya Septemba 8 tukajua atarudi kwa sababu Jumatatu ni siku ya kazi, lakini napo hakutokea. Ikabidi Jumapili niwasiliane na mkewe, nikamshauri aripoti polisi. Kweli wakaenda wakapewa RB. Ilipofika siku ya Jumatano kuna meseji zilitumwa kwa namba yake. Meseji ya kwanza ikasema, nisamehe sana, baada ya dakika chache sitakuwa nanyi duniani, simamia kila kitu nilichoanzisha. Meseji ya pili ikasema, pesa zote zipo CRDB benki, simamia na watoto wasome, kwa heri. Alisema katika kuendeleza juhudi za kumtafuta, alimshauri mkewe aende kituo cha polisi mkoani kuwatafuta askari wa kitengo cha makosa mtandao ili kufuatilia mawasiliano na ya mumewe. Alipokwenda kule akawaambia kuwa akaambiwa kuwa wanaohusika hawapo. Akielezea jinsi alivyomfahamu marehemu, Msuya amesema alifahamiana naye miaka miwili iliyopita baada ya kukutana hapo wilayani Kaliua.